Tanzania inatarajia kunufaika katika sekta tano zikiwemo kilimo, tehama, maji, utalii na ulinzi kutoka nchi ya Israel kufuatia mahusiano mapya baina ya nchi hiyo yaliyoongozwa na ujenzi wa ubalozi wa Tanzania nchini Israel. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Augustine Mahiga, wakati akieleza ziara aliyoifanya nchini Israel, ambapo amesema nchi hiyo imesema ipo tayari kuisaidia Tanzania katika sekta hizo kwa kutoa wataalamu pamoja na kuwasomesha Watanzania watakaotumika katika kufanikisha sekta hizo hapa nchini.
Balozi pale tunapata shida ya kupata visa, watu wetu lazima waende Nairobi. Akasema sasa hivi tutajitahidi, tutaweka Consul General ambaye atakuwa anasimamia. Nikamwambia lakini hiyo haitoshi, sisi tunataka ubalozi.
Aidha, Dr. Mahiga amesema kufuatia mahusiano ya sasa na nchi ya Israel, Waziri Mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu anatarajia kufanya ziara nchini ambapo ataambatana na wawekezaji watakaokuja kuangalia nafasi za kuwekeza katika sekta mbalimbali ikiwemo za kilimo na viwanda, ambapo pia aligusia suala la kujengwa kwa ubalozi wa nchi hiyo hapa nchini.
Na tumekuwa tufanye nini ili wizara zinazohusika zichangamkie fursa hizi na kuzifikisha kwa wananchi. Mpaka tukawa tunafikiria labda scholarship hizi zikija labda zitangazwe kwenye magazeti, watu waombe, lakini zikitoka kwangu na zipeleka wizara fulani kule nako zinachelewa, application inakuwa muda umeshapita, ndio tunakosa nafasi kama hizi.